Rafiki yangu, popote pale ulipo na unapoendelea kutufuatilia, huenda unapitia maisha ambayo ukikaa ukatafakari maisha yako ya mahusiano hayana maana. Umekata tamaa, umechoka na unaona ni afadhali ufe, unywe sumu, upotee duniani, ingali kwamba wewe una maono, una ndoto na kusudi kubwa duniani. Mahusiano ni mchezo wa kamari, ni kama kubeti vile. Ukijua kucheza unaweza kupata matokeo, lakini ukiingia kichwa unaweza kuumizwa na kuteseka na kuangamia na kukosa mwelekeo. Leo anza kujisemea maneno yatakayotengeneza safari mpya ya maisha yako. Anza kusema kuumia sasa basi, kuteseka sasa basi, na kupitia majaribu magumu na vikwazo sasa basi. Anza kufanya maamuzi sahihi. Amua kubadili mfumo wa maisha yako. Amua kujua kwamba wewe ni wa baraka na unaweza kufanya mambo makubwa. Amua kujua kwamba njia ya maisha yako inatengenezwa na wewe. Amua kwamba kadri unavyozidi kukomalia kitu kisicho sahihi, ndivyo unazidi kufunga fursa sahihi. Amini kwamba tunaishi na tunaoana na watu ambao wako tayari, si wale ambao tunawapenda. Wengi wamependa watu ambao ni wachezeaji na leo wanaumia, wanateseka. Dada, kaka, usikubali kuwa ni mhanga wa mapenzi, maana mapenzi hayawezi yakawa na thamani zaidi yako. Una nguvu ya kutawala mapenzi, una nguvu ya kufanya maamuzi sahihi na maamuzi magumu. Toka leo kwenye vifungo, amua leo kuwa huru, kutambua thamani yako ili uweze kushinda kila mahali. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda, zidi kufuatilia mafundisho yangu. Mamilioni ya wadada, mamilioni ya wakaka na mamilioni ya ndoa zimekombolewa, zimeokolewa na ni wa thamani. Wewe ni wa thamani, usikubali kuteseka.